Bwana Yesu asifiwe. Basi niendelee kukaribisha wewe ambaye umeweza kufika mahali hapa siku ya leo, lakini niendelee pia kukaribisha wale wote ambao wanafuatilia kwa njia ya mtandao. Tunaendelea na somo hili ambalo tulilianza juma lililopita lenye kichwa cha habari utendaji wa Roho Mtakatifu katika huduma, karama na vipawa. Utendaji wa Roho Mtakatifu katika huduma, karama na vipawa. Bwana Yesu asifiwe. Nifanye marejeo ya haraka haraka kwa kile au kwa vitu muhimu sana ambavyo tulivitazama juma lililopita tulipoanza somo hili. Tulikumbushana jambo ambalo tunalifahamu kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu, na kama ambavyo wote tunajua na kukubaliana kwamba Mungu ni mmoja katika nafsi tatu, tuliona ya kwamba Roho Mtakatifu ni mmoja, lakini katika utendaji hujifunua kama roho saba. Katika utendaji hujifunua kama roho saba. Tukaona maneno haya katika kitabu kile cha Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 4, sura ya 3 mstari wa kwanza, sura ya 4 mstari wa 5, sura ya 5 mstari wa 6. Taona hapo zikitajwa roho saba za Mungu. Lakini tukaona pia katika Isaya 11 mstari wa kwanza na wa pili. Huu ni utabiri wa Isaya akitabiri kwa habari ya chipukizi ambalo litatoka katika shina la Yese. Shina la Yese maana yake anatabiri habari ya Yese. Yese anamzaa Daudi, na Daudi katika uzao wake, tunapokwenda kwenye kitabu cha Mathayo tunakuta huu ni ukoo wa Yesu. Kwa hiyo Isaya alikuwa akitabiri kwa habari ya Kristo, chipukizi katika shina la Yese maana yake Kristo. Lakini anasema katika chipukizi hilo tawi ambalo litatoka mizizi yake itazaa matunda, na kwamba Roho wa Bwana na roho ya hekima na roho ya ufahamu na roho ya shauri na roho ya uweza na roho ya maarifa na roho ya kumcha Bwana vitakaa na chipukizi hilo. Tulimalizia juma lililopita kwa kuona au kwa kusema kwa msisitizo ya kwamba hizi ndizo zinazoitwa karama za Roho Mtakatifu. Karama za Roho Mtakatifu ni karama saba, na kwa bahati mbaya karama hizi saba zimebishaniwa, zimejadiliwa, lakini vitu vingi vimechanganywa kwamba ni karama, wakati pengine vingine ni huduma, vingine ni vipawa na kadhalika. Lakini tulisisitiza kwamba kuna karama saba za Roho Mtakatifu, na tunaongelea karama za Roho Mtakatifu. Yawezekana kuna karama, Biblia imetaja neno karama mara nyingi sana ukilitafuta hili neno, na hata leo tutaona jinsi ambavyo neno hili sehemu nyingi nyingine limetajwa, lakini likimaanisha kitu tofauti. Hapa tunaongelea karama za Roho Mtakatifu. Ziko saba, ambao ni Roho wa Bwana, Roho wa hekima, Roho wa ufahamu, Roho wa shauri, Roho wa uweza, Roho wa maarifa na Roho wa kicho. Kwa hiyo tunapoongelea utendaji kazi wa Roho Mtakatifu, tunaongelea utendaji kazi wa roho hizi kwa mtu kwa namna tofauti tofauti, kama ambavyo Bwana anapenda au ameamua kulingana na kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo tutaendelea na labda tukumbushane maeneo ambayo yanataja au mistari katika Biblia ambayo inataja habari ya karama, huduma na vipawa. Kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Korintho sura ile ya 12, kwa muda wako unaweza ukasoma ile aya ya kwanza mpaka ya 31, lakini kwa kuwa hatuna muda hatuwezi tukasoma hayo yote. Lakini ule mstari wa kwanza nikukumbushe tu, unasema: basi ndugu zangu, kwa habari za karama za Roho sitaki mkose kufahamu. Basi ndugu zangu, kwa habari za karama za Roho Sitaki mkose kufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anaposema Paulo kwa habari ya karama za Roho, ule mstari wa kwanza, ile roho ni ara ndogo. Halo, ile ara ni ara ndogo. Kwa hiyo haongelei habari ya karama za Roho Mtakatifu, anaongelea karama za kiroho generally. Bwana asifiwe. Generally. Na anapokuja kuongelea Roho Mtakatifu anatumia ara kubwa. Mfano, anapofika tu mstari wa 3 pale, kuanzia mstari wa 3 anaanza kutumia ara kubwa. Mstari wa 3, kwa hiyo nawaarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu kusema Yesu amelaaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Ara kubwa. Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti ya huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti ya kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Mstari wa 7 tena, ile Roho ni ara kubwa. Mstari wa 8, maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa apendavyo Roho yeye yule. Ara kubwa tena hapo mara mbili. Mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho mmoja. Bwana asifiwe. Kwa sasa kinachotuchanganya ni ile alivyoanza Paulo kwamba kwa habari za karama sitaki muache kufahamu. Kwa hiyo watu wakajua content ya chapter 12 ni karama za Roho Mtakatifu. Halo? Lakini kumbe anamaanisha roho ile kama tulivyoona ni roho ndogo. Kwa hiyo tuliongea kwamba Biblia imeandikwa katika hali ya abstract, na tunahitaji basi kusoma katika ujumla wake maeneo yote ambayo yanaongelea karama, na pia tumuombe Roho Mtakatifu atueleze au atufundishe kwa habari hii. Wakorintho wa kwanza 14:1 na kuendelea. Paulo hii ni kati ya mistari katika Biblia ambayo tena inaongelea kwa habari za karama, huduma na vipawa na vitu vingine vingi. Ukisoma hiyo kwa muda wako, Wakorintho wa kwanza sura ile ya 14 na kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Anakuja tena sehemu nyingine ya Biblia inapoongelea kwa habari ya huduma na mambo ya kufanana na hayo ni Efeso 4, ile yote, lakini zaidi msisitizo kuanzia mstari wa 7 mpaka 11. Lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadiri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Hivyo husema, alipopaa juu aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa. Bali neno hilo alipaa, maana yake nini kama sio kusema kwamba yeye naye alishuka mpaka pande zilizo chini za nchi? Naye aliyeshuka ndiye yeye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote, ili avijaze vitu vyote. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine manabii, na wengine wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu. Anataja watu watano hapo au huduma tano. Lakini Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 10 na wa 11, Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 10 na 11 pia anataja habari za karama na vipawa na kadhalika. Kila mmoja kwa kadiri alivyoipokea karama, itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Mtu akisema na aseme kama mausia ya Mungu, mtu akihudumu na ahudumu kwa nguvu alizojaliwa na Mungu, ili Mungu atukuzwe katika mambo yote kwa Yesu Kristo. Utukufu na uweza una yeye milele na milele. Kwa hiyo tusichanganye haya maneno karama kama yalivyotumika. Tunahitaji kama nilivyosema Sema tena juma lililopita, tunahitaji kusoma Biblia katika ujumla wake, alafu Roho atusaidie katika mafafanuzi. Bwana Yesu asifiwe. Leo tuendelee kutafakari mahala ambapo tuliishia, lakini labda nigusie jambo moja. Tuliongelea jinsi ambavyo Roho Mtakatifu hukaa na watu wote au wanadamu wote. Roho Mtakatifu ni Mungu, anahusika na wanadamu wote na hutenda kazi na wanadamu wote pasipo kujali huyu ni Mkristo na kadhalika. Lakini kwa namna gani? Tukasema mtu aliyeokoka Roho Mtakatifu hukaa ndani yake. Yaani zaidi ya ule ukawaida wa kila mtu, Roho Mtakatifu hukaa ndani yake, na ndani ya huyo mtu humuongoza tofauti na watu wengine. Lakini Roho Mtakatifu anaweza akakaa juu ya mtu kwa sababu ya nafasi yake. Tulisoma ile Yohana, Injili ya Yohana sura ya 11 mstari wa 49 mpaka 52, tukaona habari ya mtu anayeitwa Kayafa. Biblia inatuambia kwamba yeye kuna maneno aliyayasema, lakini hakuyasema kwa nafsi yake. Kwa maana nyingine hata yeye mwenyewe ameyasema bila kuelewa, ila kwa sababu tu katika mwaka ule alikuwa kuhani. Yohana 11:51. Na neno lile yeye hakulisema kwa nafsi yake, bali kwa kuwa alikuwa kuhani mkuu mwaka ule, alitabiri ya kwamba Yesu atakufa kwa ajili ya taifa hilo. Kwa hiyo yawezekana kabisa kwa sababu ya nafasi ya mtu, kwa kuwa watu wote ni wa Mungu na dunia ni ya Mungu, kwa hiyo Mungu humkalia mtu na humuongoza katika mambo kadha wa kadha. Nilitoa mfano juma lililopita kwamba kuna majambazi sugu, wauaji ambao ni mababa wazuri sana. Majambazi wa sugu, wauaji ni waume wazuri sana kuliko Wakristo wengi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwa kuwa ubaba wote watoka kwa Mungu. Kwa fatherhood ni roho ya Mungu. Kwa unapoona mtu ambaye unaweza hata ukamshangaa ukasema hivi, yani wakati mwingine watu wanafanya mambo mpaka unauliza hivi huyu ana familia? Hivi huyu ana watoto? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati mwingine hapa unashangaa kabisa, yani jitu zima kabisa, mwalimu, profesa, si ndio? Anakadaka ka binti ka watu masikini, anaweka matakwa ya tusipoonana umalizi chuo, na ana watoto kama hao. Sasa nenda nyumbani kwake anavyo treat. Ni baba mzuri mno, kwa sababu roho wa ubaba yuko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu hawezi akamwacha mtu, kwa kuwa na yeye kuna kusudi la kiungu analitimiza. Hii haihusiani na kwenda mbinguni, inahusiana na kusudi la kiungu. Enendeni ulimwenguni kote mkaijaze dunia. Kwenye huo wito anafanya vizuri sana. Kwa hiyo roho wa ubaba wa Mungu atakaa juu yake. Kwa tuliona hayo na tukaona pia kwamba katika haya tofauti sasa ya muumini na yule asiye muumini. Muumini kwa kuwa roho wa Mungu anakaa juu yake, Roho Mtakatifu humsaidia hatua kwa hatua kumpitisha na kumwongoza katika maisha yake. Na tukaona sasa maneno magumu anayoyasema Yohana kwamba watoto wa Mungu hawatendi dhambi. Watoto wa Mungu hawatendi dhambi. Tulisoma ile Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 7 mpaka wa 10. Lakini tukasoma sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa pili, tukasoma tukaruka ile mstari wa 12, lakini tukasoma ile waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 4 mpaka wa 5. Kwenye maneno magumu kabisa katika waraka huu wa Yohana anasema, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 4 mpaka wa 5, kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Nanyi mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake. Kila akaaye ndani yake hatendi dhambi. Kila atendaye dhambi hakumwona yeye wala hakumtambua. Watoto wadogo, mtu asiwadanganye. Atendaye dhambi yuna haki kama yeye alivyo na haki. Atendaye haki, samahani, mstari wa 7, watoto wadogo mtu asiwadanganye. Atendaye haki yuna haki kama yeye alivyo na haki. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Neno gumu sana katika ule mstari wa 9. Utendaji kazi wa Roho Mtakatifu katika huduma, karama na vipawa. Yohana anatuonyesha tofauti kubwa sana, kubwa sana kati ya mtu ambaye Roho wa Mungu au Mungu akaa ndani yake na yule ambaye Mungu hayuko ndani yake. Ule mstari wa 8 anasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa hutenda dhambi tangu mwanzo. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Mstari wa 9 anasema kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake, yani uzao wa Mungu, unakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Kwa hiyo anaweka hiyo distinct mark au tofauti mkubwa. Kwa nini kama Mkristo hatuna nafasi ya kutenda dhambi? Sasa niuliza juma lililopita, ni kweli tuko hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Tumishi. Haleluya. Kauongo tunasema sema kidogo na vitu vingi vingi. Lakini tulikwenda mbele kidogo tukaanza kuchambua dhambi, tulifanya classification ya dhambi. Bwana asifiwe. Kuna watu hawataki kusikia au kukubali kwamba dhambi zina madaraja. Bwana asifiwe. Wao wanaamini kwamba dhambi ni dhambi na hakuna dhambi kubwa wala hakuna dhambi ndogo. Kwa hiyo ukianza kuongea ongea sana kwa habari ya uzinzi, kwani hiyo ndio dhambi peke yake? Bwana Yesu asifiwe. Ukianza kuongea ongea sana habari ya ulevi, kwani hiyo ndio dhambi peke yake? Bwana Yesu asifiwe. Yaani haja wanataka kutengeneza kapu moja kubwa ili kwamba watu wote tu mkae humo ndani. Na wakishaweka humo ndani wote, basi hamna aliyeokoka, hamna mlokole, hamna asiyeokoka. Bwana, hiyo ndio dhana ya Ibilisi. Na hii ni falsafa ya Ibilisi kabisa. Sasa tukaona Yakobo anatuletea tofauti au maelezo ambayo yanaonyesha kwamba kumbe ziko tofauti za dhambi, na anatoa mpaka wito wa kuombeana na kadhalika, lakini anafika mahala anapiga mstari kwamba ombeeni dhambi, lakini mwisho hapa anapiga mstari. Yakobo sura ya 5 mstari wa 13 mpaka wa 16. Yakobo sura ya 5 mstari wa 13 mpaka wa 16. Mtu wa kwenu amepatikana na mabaya, na aombe. Ana moyo wa kuchangamka, na aimbe zaburi. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na waite wazee wa kanisa, nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua, hata ikiwa ametenda dhambi atasamehewa. Ungamaneni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo anatueleza kwamba basi tunaweza tukaombeana, na katika kuombeana huko Mungu anaweza akamrehemu mtu na hata akamponya kama mtu huyo ana magonjwa ambayo inaonekana kama yani moja ya sababu zake au visababishi au ishara zake ni dhambi. Lakini sasa Yohana anatutahadharisha Na yeye anasema maneno kama hayo hayo ya Yakobo ya msamaha ulio katika Kristo, nafasi ya msamaha na kuoshwa na kutakaswa ulio ndani ya Kristo. Lakini yeye anaweka na mstari, anapiga na mstari kwamba hii nafasi ya msamaha, hii nafasi ya utakaso ina mipaka, na mipaka yake ni hii. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 19, wa 15 mpaka 19, Yohana anatuambia, na kama tukijua kwamba atusikia tuombacho chochote, twajua kwamba tunazo zile haja tulizomwomba. Yohana anaweka uhakika wa kupata au wa kupokea mtu yoyote akienda mbele za Mungu. Na kama tukijua kwamba atusikia tuombacho chochote, twajua kwamba tunazo zile haja tulizomwomba. Mstari wa 16, mtu akimwona ndugu yake anatenda dhambi isiyo ya mauti, ataomba kama alivyotuambia Yakobo, na Mungu atampa uzima kwa ajili ya hao watendao dhambi isiyo ya mauti. Full stop. Anasema iko dhambi iliyo ya mauti, sisemi ya kwamba ataomba kwa ajili ya hiyo. Yohana anapiga mstari kwamba mnaweza mkaomba mpaka hapa, kikizidi hapa hiki hapana. Mstari wa 17, kila lisilo la haki ni dhambi, na dhambi iko isiyo ya mauti. Twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kama alivyosema Yakobo, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu hamgusi. Kwa hiyo ndani ya Roho Mtakatifu kwenye utendaji wake, yule wakati anapokaa ndani ya mtu, yani aliyeokoka sasa, kuna kazi za ziada ambazo atazifanya, lakini yule ambaye anakaa tu kwa sababu ya nafasi yake, kama tulivyoona kwa kuhani, yeye naye hutenda jambo la ziada. Tuliona pia mfano wa Toash ambaye Biblia inamtaja kama alikuwa ni mcha Mungu, lakini alikuwa anasoma Biblia pasipo kuielewa mpaka alipokutana na Filipo, tena ni kwa maelekezo ya Roho Mtakatifu kwamba kuna mtu mwenye kiu ya Mungu ametoka Kushi, amekuja Yerusalemu kuabudu, lakini anasoma Biblia kama hadithi. Na Roho Mtakatifu akamwambia Filipo, hebu nenda kwenye njia fulani, kuna mtu kule nataka ukamsaidie. Na akakutana naye, akamfafanulia yule Kushi, yule Toashi wa Kushi, akabatizwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yawezekana mtu akawa na kicho, tuliona, lakini asiwe na Roho Mtakatifu ambaye atamfafanulia. Sasa kuna sababu kadha wa kadha ambazo zimekuwa ni sababu ya mkanganyiko ambao upo, ikiwa pia ni katika mafundisho haya yanayohusu huduma, karama na vipawa. Tukiyajua haya tunapokwenda sasa wiki hili kuzitazama zile huduma, karama na vipawa au utendaji kazi wa Roho Mtakatifu katika huduma, karama na vipawa, ni vizuri tukajua sababu zipi labda zimeleta mkanganyiko au zimekuwa ni mazuio la sisi kuenenda, kufahamu na kupokea kama vile ambavyo Mungu alikusudia. Moja ni mapokeo. Mapokeo hasa ya kikanisa. Moja ya sababu kubwa ya kuendelea katika hali hii ni kuendelea kutumia mafundisho tuliyoyapokea kutoka kwa waanzilishi ama wa huduma zetu au makanisa yetu, ama mafunzo ya vyuo vya theolojia. Bwana Yesu asifiwe. Theolojia ni nzuri sana, lakini ndani ya theolojia kuna nasumu humo humo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wakati mwingine hivi vitu vinafundishwa kabisa kwenye theolojia. Najua kuna makanisa hata leo, tumishi tuzo kabisa, kama unataka kwenda unataka kuhudumu sasa uwe rasmi, uwekewe mikono, kasema nataka kwenda chuo cha hapo usiende, ni cha Biblia, si ndio? Lakini utaambiwa hapo usiende. Kwa nini? Aidha kuna mashaka ya mafundisho, mfumo wa mafundisho, mfumo wa kiimani, ambao unatolewa. Lakini tunajua makanisa kuna mafundisho ambayo wanatoa ya misisitizo ambayo makanisa mengine ya huduma nyingine kidogo zimeleta mashaka. Kwa mfano, kwa lengo jema kabisa naeleza hili. Huwezi ukawa mhudumu katika kanisa la Catholic ukasoma theolojia alafu usisome habari za Maria, Mariology. Bwana Yesu asifiwe. Ni theolojia ambayo makanisa mengine haifundishi. Lakini kwa sababu msingi wa kanisa baadaye unaandaliwa kuja kuwa na imani kuhusu nafasi ya Maria kwenye maombezi, lazima upandikizwe hiki kitu wanaita indoctrination. Bwana asifiwe. Sasa ndani ya makanisa yetu, huduma zetu, vyuo vyetu vya theolojia, ndani na katikati ya kusudi jema la kiungu kuna makusudi pia ya indoctrination, kukufanya uwe Mwanglikana zaidi kuliko Mkristo, kukufanya uwe Mluteri zaidi kuliko Mkristo, kukufanya uwe Muac zaidi kuliko Mkristo. Bwana asifiwe. Na kila huduma na kila kanisa iko hii misisitizo ya kimapokeo inayonifanya niwe wa Kakobe zaidi, Mwingira zaidi, Lubadanja zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Na inakutoa kwenye kusudi pana la Mungu. Shindwa. Bahati mbaya, endapo utashindwa, Mungu asipokuongoza kujua kwamba, na hakuna kanisa, hakuna huduma, hakuna mahala ambapo hakuna indoctrination. Lakini Mungu atupe nafasi katika kutumika kwetu, tujue kwamba tuko mahala hapa na Mungu kweli anatembea na sisi, lakini hiki kwenye hili moja, hii ni sisi wa CCT. Sijui kama naeleweka eh? Yaani Mungu akupe nafasi ya kujua huu ni UCCT sio Ukristo. Huu ni UACC sio Ukristo. Huu ni Uanglican au Uluteri na sio Ukristo. Mungu atupe hiyo nafasi ili tumtumikie Mungu ipasavyo katika upana wake. Ikumbukwe kwamba mafunzo tegemea katika madhehebu au huduma zao. Bwana Yesu asifiwe. Samahani kwa katizo hilo. Lakini tumesema kwamba ikumbukwe kwamba mafunzo ya theolojia yanategemea mtaala ambao nao hutengenezwa au huandaliwa kutokana na wamiliki wa vyuo au taasisi hizo. Hivyo mafunzo ya theolojia yanatolewa kutegemea mrengo au upande walioegemea hao waanzilishi au wamiliki wa huduma na makanisa, kulingana na misisitizo katika madhehebu au huduma zao, ambazo kimsingi wakati mwingine ni maoni yao binafsi tu na wala si ujumbe kusudiwa kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuna changamoto ya kimapokeo. Changamoto ya kimapokeo tunayo hiyo. Wakati mwingine hata ukiuliza kwa nini kanisa letu tunafanya hiki, maelezo mazuri yaliyonyooka hayapo. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe. Lakini kuna swala la pili la tafsiri. Sababu nyingine ni tatizo la kitafsiri, hasa inapokuja swala la kutoka kwenye lugha zilizotumika kwenye maandiko, yani Kiebrania, Kiyunani, kuja kwenye lugha zenye misamiati finyu au midogo. Wakati mwingine si swala la misamiati, lakini wale waliohusika katika tafsiri hawakuwa na huo umahiri wa kufanya tafsiri na kulinganisha lugha. Baba yangu wa kiroho alifundishwa, yeye ni Anglican. Sasa alipoanza huduma akawekewa masharti, hakutoka ndani ya kanisa na mpaka leo hajatoka ndani ya kanisa, yani anahudumu ndani ya kanisa Anglican. Kwa akaambiwa ukitaka uwe unahudumia au unahudumu ndani ya kanisa Anglican, lazima tukutengeneze, indoctrination. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tukutengeneze kiAnglican. Kwa akapelekwa pale St. Mark's Buguruni. Sasa mmoja wa walimu wake ni mwalimu wa maandiko, anakijua Kiebrania kama ni Mwebrania na Kiyunani. Sema lakini huku anafundisha, huku anavuta kiko, huku ananuka pombe. Bwana Yesu asifiwe. Chuo cha theolojia hicho, anajua Biblia vizuri kabisa, Kiebrania kama kazaliwa Mwebrania, Kiyunani kama kazaliwa Kiyunani, lakini hajaokoka. Darasani anakuja na kiko. Sijui kama unanielewa. Sasa ni kati ya mtu mmojawapo aliye tafsiri Biblia, aliyehusika kufanya matoleo ya baadaye. Tafsiri ile ya kwanza ilifanywa na moja ilifanywa kule Nairobi na Kepf, Mjerumani yule Peter Kepf. Mwingine tafsiri nyingine iliitwa tafsiri ya Kimvita kama sikosei, ya Mombasa. Alafu Zanzibar Bishop Steer akafanya tafsiri nyingine ambayo iliitwa tafsiri ya Kiunguja. Hizi timu mbili zikakaa, ndio ikatoka Union Version. SUV, sawa? Swahili Union Version. Manake ya Union Version watu walitafsiri kule, watu wakatafsiri kule, wakakaa kuunganisha Biblia hiyo ya Kiswahili. Sasa yeye ni moja ya timu iliyofanya ile Union Version. Sasa fikiria mtu anayetafsiri afu gongo liko kichwani. Sio kana nielewa. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unanielewa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukawa mkali. Biblia haina makosa. Na kweli kwenye hiyo original hakuna kosa, lakini ujamaa sikuwa na tafsiri, kinywaji kilikuwa kichwani. Unanielewa? Kwa kuna tatizo la kitafsiri. Sababu nyingine ni tatizo ambalo linatokea kujaribu kufananisha maneno wakati pengine maneno hayo sio ya kufananisha, lakini wakati mwingine ni swala linalotokana na mabadiliko ya muda. Mabadiliko ya muda. Kuna wakati tumejaribu kutafsiri Biblia kwa tafsiri ya leo, yani lugha kwa leo. Nikupe mfano. Rudi nyuma miaka 10 kuanzia leo. Rudi nyuma miaka 10 kuanzia leo. Alafu nikwambie naibu waziri wa madini amepinduliwa, tumbuliwa. Ghafla unapata tafsiri gani? Miaka 10 kuanzia leo. Ni miaka gani huo? 2014, si ndio? Alafu nitaje neno tumbuliwa. Sio? Alafu rudi miaka 5 iliyopita. Miaka 5 ni lini? 2019 au 18. Alafu nitaje neno hilo hilo. Sio kama naelewa eh? Wakati wa Mheshimiwa mwenda zake Magufuli, neno tumbuliwa lilipata maana nyingine, na leo Hilo neno unaweza ukalikuta kwenye gazeti, yani limekuwa au kwenye mitandao ya kijamii kama neno rasmi kwamba Samia amtumbua fulani, na unapata haraka haraka au maana ya hicho kitu. Lakini miaka 10 sasa, kwani alikuwa na jipu? Sijui kama unanielewa eh? Sasa wakati mwingine tunajaribu kutafsiri Biblia leo, lakini hili neno sio la leo. Nikupe mfano wa kibiblia. Neno batizo, ubatizo, kuna maneno mawili yani tofauti zake sijui ni kama herufi moja kwenye ile Greek. Herufi moja, neno ubatizo na babatizo. Sikumbuki sawa sawa sasa. Lakini ni herufi moja mle ndani. Yametumika miaka 400 kabla ya Kristo. Karne ya kwanza neno ubatizo lilikuwa linamaanisha kiapo anachokula askari, kiapo cha uaminifu kwa amiri jeshi mkuu. Kama waliokwenda jeshini wananielewa. Kienda jeshi ukamaliza ile siku ya pass out, huwa unakula kiapo kwamba nitakuwa mwaminifu kwa katiba na kwa amiri jeshi mkuu. Sasa kile kiapo karne ya kwanza ndio ilikuwa ubatizo. Bwana asifiwe. Sasa mtu leo anajaribu kuambia ubatizo ni kuzamisha. Ubatizo ni nini? Sehemu nyingine unakuta wanaongelea tu aina za mabatizo, practices of baptism. Lakini wanasema, lakini ukienda ukichimba historia kwamba hivi kabla halijatumika hapa hili neno lilikuwapo na lilikuwa linatumikaje? Tatu, kutosoma maandiko. Kutosoma maandiko. Hii ni moja ya sababu nyingine ambayo inaleta hizi changamoto. Sababu nyingine ni uwezo, kushindwa kwetu, hasa wahubiri, wachungaji, wainjilisti, walimu na sisi kama Wakristo katika hali ya kawaida, kushindwa kuyasoma maandiko yote na kuyafuatilia, kuyatafakari, kuyaelewa na kupata picha ya wazo zima, a big picture kama Mungu alivyokusudia, badala ya kujenga misingi ya mafundisho kutoka kwenye mistari au aya, au wakati mwingine sehemu ya aya tu ya Biblia nzima. Kwa sababu hiyo, mafundisho ya namna hiyo endapo utayafuatilia toka kwenye chanzo chake, yani yule mtu mwanzilishi wa huduma kanisa, utaona yanagongana. Kuna watu leo atahubiri, msikilize wiki moja, wiki mbili, siku tatu baadaye, alichokufundisha leo kinagongana na cha juzi, kwa sababu yani hakuna consistency. Anaibuka siku hiyo na mstari, leo nakwenda kuwahubiria watu habari ya kupokea, si ndio? Nahangaika sana. Kimwamini Mungu utapokea hata gari. Kesho msikilize, nakwenda huko mnaombewa ombea, unapokea. Mnapokea kutoka wapi? Sio kana nielewa. Fuatilia mafundisho. Bwana Yesu asifiwe. Inconsistency. Kwa sababu hakuna misingi iliyowekwa. Makanisa makongwe tuna madhaifu yetu, CCT, sijui Katoliki huko, lakini moja ya strengths, nguvu tulio nao, utajiri tulio nao ni muda mrefu ambao hizi taasisi, maana tumekuwa sasa ni makanisa ya kitaasisi, watu wamekaa, wamepitia mafundisho haya, wamechambua mafundisho haya. Kama nilivyokuambia, kuna mtu anajua Kiyunani kama Myunani, kuna mtu anajua Kiebrania kama Mwebrania. Wamefundisha, wamechambua chambua maandiko kutoka kwenye original languages na wametengeneza consistency na doctrine, misingi ya mafundisho kutoka kwenye hivi vitu. Sio kama naeleweka.
Sasa upotokaji au upotoshaji mara nyingi kwenye haya makanisa ni udhaifu wa watu binafsi. Yesu akawaambia wanafunzi, Mafarisayo wanakalia kiti cha Musa. Kwa habari wanayoyafundisha yashikeni, kwa habari anayoyatenda achaneni nao. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unaeleweka. Huyu ni Yesu. Manake kuna watu kwenye teaching authority wako sawa sawa, lakini kwa habari ya practices wana shida. Makanisa makongwe ya kitaasisi tuna teaching authority na tuko sahihi sana kwenye mambo mengi. Sasa ukija kwenye practices tuna shida zetu, na mara nyingi haya ni tafsiri tunazozitaka sisi, ni mambo tunayoyataka sisi. Kwa kusoma maandiko yote na kujenga misingi ya mafundisho, doctrine, unaweza ukaepuka mambo mengi na migogano mingi na mapungufu mengi. Mwisho ni kusoma au kukosa maarifa sahihi au kiwango kidogo cha uelewa. Sababu nyingine ni uwezo na uelewa mdogo wa watumishi wenye dhamana ya kujenga misingi ya mafundisho na mafundisho yasiyo na mafundisho ya msingi kwenye makanisa, madhehebu au huduma. Ninachomaanisha hapa, watu wengi wameingia kwenye huduma si kwa kuwa wana wito wa Mungu, bali kama njia mbadala wa maisha au kujiajiri baada ya kushindwa kwenda kufanya mambo mengine. Wako watu wengi sana ambao wamejikuta wako kwenye huduma, na huyu mtu sasa kwa sababu ya opportunity iliyotokea anapata nguvu ghafla. Siku hizi kuna mambo ya mitandao ya kijamii na kadhalika. Ni wabunifu, naanzisha kitu fulani, andazi la upako, nini tena soda ya upako, Na unajua jina la Yesu linajitegemea. Wamekuja watu kweli wameombewa na wamepokea jina la Yesu, yani limefanya kazi jina la Yesu. Watu wanakwenda kwake wakijua pale pana nguvu za Mungu, lakini pengine alifanya kitu sahihi katika maombezi na kadhalika, na kwa sababu Mungu anasimamia jina lake, kuna matokeo yametokea. Lakini ukiangalia sasa ujumla wa mafundisho ndio unaanza kuona hizi inconsistency. Mwisho ni kiburi cha uzima na roho ya udini. Sababu nyingine ni kiburi cha uzima na roho ya udini iliyowashika watu, hasa ili wasiwe tayari kutoa hata nafasi ya kusikiliza tu hoja nyingine au kutafakari wazo au maelezo mbadala. Pia hupokea chochote mbali na alichowahi kupokea kutoka kwenye dhehebu au dini yake. Nilikuambia kule mwanzo mambo ya mapokeo. Sasa kuna mtu huwezi ukamweleza kitu chochote. Kwanza ukianza kumweleza atakuuliza unaabudu wapi? Bwana Yesu asifiwe. Shawahi kukutana na mtu wa hivyo? Sisitizi. Yaani hata kupata hiyo nafasi. Lutheran. Mnaokokaga? Bwana asifiwe. Kiburi cha uzima na roho ya udini. Ninapomaliza, babangu wa kiroho alipata safari moja. Ilikuwa ni mkutano ulioandaliwa na Bill Graham mwaka 2016, 1986. Mkutano huu mkubwa ulijumuisha kama watu 10,000 dunia nzima, watumishi wa Mungu. Aliita AD 2000. Maono yake ilikuwa kufikia mwaka 2000 awe ameandaa timu ya walimu wa walimu ulimwenguni kote kwa ajili ya kueneza Injili. Kwa hiyo ilikuwa kama kujengea uwezo. Sasa wakawa wamepanda kwenye ndege moja na wachungaji fulani, sitawataja majina na madhehebu yao. Anasema kwenye ndege njia nzima walikuwa wanafanya mockery, wanamdhihaki. Wewe unafundisha watu, Watu wameokoka unawafundisha watubu, watubu. Watu wameokoka eti unawaombea mapepo. Watu waliokoka, anakuaje mtu anaokoka ana pepo? Mtu ameokoka unamfundisha tubu ili iweje? Unawapotosha watu. Kwanza wewe hata kunena huneni. Sema wamemnanga njia nzima. Sasa alipofika wamepangiwa chumba kimoja. Mmoja wapo. Sasa akamwambia fulani, kwani hizi habari za Roho Mtakatifu unasema sijaokoka, wewe unanena? Kwani wewe unanena? Ndio. Kwani unanena lugha ngapi? Kwani kuna lugha ngapi? Akamwambia okay, basi acha tumwabudu, tumtukuze Mungu. Wakaanza kumwabudu Mungu, kuimba. Roho akashuka, akaanza kunena. Yule baba amenifundisha miaka 8. Sijawahi kumsikia akinena. Miaka 8. Miaka 8 nikihudumu, sio amenifundisha, nimehudumu naye miaka 8. Alianza kunena, ana switch lugha. Kifaransa, Kiarabu, na unasikia hapa anaongea Kiarabu, hapa nasikia, hapa nasikia. Yule jamaa akaacha kunena, akaanza kusikiliza. Alipomaliza aliingia kwenye toba na akamwomba, naomba niwekee mkono nipokee hicho kitu ulicho nacho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna watu anakuhukumu tu kwa sababu umetoka kanisa fulani, umetoka huduma fulani, kwa sababu tu hujatoka huduma yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu ana vitu in store kwenye hizi taasisi na kwenye kila mahala.